Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana yale ambayo yanazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Habari moto moto kweli kweli, habari ambazo zinazidi kusheni na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii kuelekea dirisha dogo la usajili. Dirisha dogo la usajili kama nilivyokuambia hapo awali kwamba litafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, na vilabu mbalimbali tayari vishaanza kutafuta wachezaji ambao wataishi nao katika dirisha dogo la usajili. Lakini Young Africans ndio ambao nguvu kubwa au nguvu yao kubwa ni kuelekea katika dirisha dogo la usajili kuhakikisha wanasajili wachezaji walio wazuri, lakini pia wanaongeza nguvu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kusia unikombe usipita usikose bila kubonyeza neno subscribe iliyo hapo chini, lakini pia kubonyeza na alama ya kengele ili uweze kupata notification kila mara tupandishapo video zetu. Lakini pia usisahau kucomment na kushare video hii na wengine waweze kupata habari hizi ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuelekea dirisha dogo la usajili. Bwana Young Africans, kutokana na Young Africans bwana, dirisha kubwa la usajili, dirisha la kiangazi lililopita wali msajili Shadrack Isaka Boka baada ya kushindwana na Joyce Lomalisa kimkataba. Yani wakala wa Joyce Lomalisa alihitaji pesa ndefu kwa Joyce Lomalisa, hivyo Young Africans ikaamua kuachana na dili hilo na kumsajili Shadrack Isaka Boka, ambaye Shadrack Isaka Boka hivi sasa amepatwa na majeraha ya muda mrefu kabisa, majeraha ambayo yatamfanya akae nje kwa muda mrefu kabisa. Hivyo Young Africans ipo mbioni kabisa au ipo speed kabisa kuhakikisha inasajili wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu katika eneo sasa, eneo la kiungo, yani eneo la kiungo na nili mlinzi wa kulia, lakini pia mlinzi wa kushoto ambaye atakuja kuongeza nguvu bila kusahau viungo, lakini pia na washambuliaji. Young Africans kutoka jijini Dar es Salaam ipo mbioni au ipo spidi kweli kweli kuhakikisha inamsajili mchezaji wao wa zamani kabisa, na huyo sio mwingine ni Joyce Lomalisa, wengine wakimwita waziri wa maji, yani mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kupiga cross na kufika kwa mtu na kufunga goli. Hivyo Young Africans baada ya Shadrack Boka Isaka Isaka kupatwa na majeraha ya muda mrefu ambaye atamfanya akae nje kwa muda mrefu, sasa imeenda tena kwa au imetuma tena ofa kwa Joyce Lomalisa licha ya mchezaji huyo kutaka kurudi tena katika kikosi cha wananchi, na bado anaonyesha mapenzi ya kweli kurejea au kurudi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Na nikwambie tu kwamba Joyce Lomalisa sio kwamba aliachwa na Young Africans au alifukuzwa na Dar es Salaam Young Africans, hapana. Joyce Lomalisa kuondoka kwake ilikuwa ni masuala ya kimikataba ambapo kocha wake, wakala wake na Joyce Lomalisa alihitaji pesa ndefu ambayo Young Africans walishindwa kuimudu na wakaamua kuachana na Joyce Lomalisa na kumsajili Shadrack Boka Isaka Isaka Medei Medei. Hivyo sasa Young Africans wamerudi tena sokoni kuhakikisha wanamsajili waziri wa maji Joyce Lomalisa ili aje kuziba pengo la Shadrack Boka Isaka Isaka. Na katika picha hii unaoitazama unaoiona hapa ni Engineer Hersi Said na Joyce Lomalisa kipindi anakuja katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans au anasajiliwa mara ya kwanza katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans akiwa na wakala wake. Na nikwambie tu kwamba mtazamaji wetu wa BeaTV, muda wowote kuanzia hivi sasa dili la Joyce Lomalisa na Dar es Salaam Young Africans litakuwa done deal, na picha hii unavyoitazama au unayoiona itajirudia tena kwa mara nyingine. Na nikwambie tu kwamba mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans bado wanamhitaji Joyce Lomalisa, bado wanahitaji huduma ya Joyce Lomalisa, bado wanamhitaji Joyce Lomalisa wakiwa wanatamani kumwona Joyce Lomalisa akivaa uzi wa wananchi na katika kuipeperusha bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Joyce Lomalisa mpaka hivi sasa mashabiki bado wanamkumbuka na wanatamani arudi mwamba huyo, waziri wa maji katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kwa taarifa ambazo tayari zimeweza kutufikia ni kwamba Young Africans bado wapo hatua za mwisho kabisa kuhakikisha wanamsajili mchezaji huyo au mlinzi huyo wa kushoto au mlinzi wa pembeni Joyce Lomalisa kutoka DRC ya Congo, au sio bwana?
Young Africans wanapambana kweli kweli kuhakikisha wanatafuta wachezaji walio wazuri, wachezaji walio bora ili waje kuboresha kikosi cha wananchi au waje kuziba zile mianya zile ambazo zina mapungufu katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Waziri wa maji, niambie au dondosha comment yako au kipi ambacho unaweza unaweza kucomment juu ya mambo huyo au ujio wa mambo huyo, ujio tena wa mambo huyo katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Waziri wa maji Joyce Lomalisa katika dirisha dogo la usajili. Na nikwambie tu kwamba siku chache tu zijazo, muda wowote kuanzia hivi sasa, mwamba huyo atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi kama mchezaji halali wa kikosi cha wananchi, kutokana na mchezaji huyo bado akiwa bado ana mapenzi na timu hiyo au anatamani tena kurudi katika viunga vya wananchi, na aliondoka akiwa bado anaipenda klabu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kwamba unikusii usipite kubonyeza bila kubonyeza neno subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kujiunga nasi kila tupandishapo video zetu. Bye bye.